Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Yes, kama kawaida basi Kismat Online TV, taarifa zozote zinapokuwa zimetokea popote wakati wote, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba zinakufikia kwa ukamilifu ulio bora sana. Na story ambayo ina trend kwa sasa ni kuhusiana na bilionea Mohamed Dewji maarufu kama Mo Dewji. Ametangaza kujiuzulu nafasi ya uwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba, na ametangaza uamuzi huo usiku kupitia mtandao wake wa Twitter, ikiwa ni dakika chache tu baada ya klabu hiyo kushindwa kutoa kombe la Mapinduzi ikifungwa goli 1-0 na Mtibwa Sugar kwenye mchezo wa fainali ulioshuhudiwa pale visiwani Zanzibar. Kwa mujibu wa maelezo yake, Mo ameonyesha kutokuridhishwa na matokeo hayo akiyalinganisha na kiwango kikubwa cha fedha ambazo amekuwa akizitoa na kuziwekeza kwenye mishahara ya kikosi hicho. Ngoja ninukuu kile alichokiandika bilionea Mo Dewji. Ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Twitter: "It's a pity Simba could not win after paying salary of close to 4 billion a year. I resign as the chair of the board and I will remain as the investor. Simba nguvu moja. I will focus on developing infrastructure and a youth academy." Tafsiri isiyo rasmi ya Twitter ya Mo anamaanisha kwamba ni huruma Simba haiwezi kushinda baada ya kulipa mishahara ya karibu bilioni 4 kwa mwaka. Ninajiuzulu kama mwenyekiti wa bodi na nitabaki kama mwekezaji. Simba nguvu moja. Nitazingatia kukuza miundombinu na taaluma ya vijana. Mwisho wa kunukuu kwa tafsiri fupi tu ya Kiswahili ya Twitter ya Mo Dewji. Uamuzi wa mwekezaji huyo Mo Dewji kujiuzulu uwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba umekuwa gumzo sana mtandaoni na kila mmoja anatoa mawazo na ushauri wake kuhusu uamuzi huo. Na mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete ametumia ukurasa wake wa Twitter kuandika ujumbe huu kwa Mo Dewji kuhusiana na maamuzi hayo ya Mo Dewji. Ameandika hivi, namnukuu hapa: "Naheshimu sana maamuzi ya mtu, lakini brother, sina hakika kama kafanya busara katika hili. Hela hazinunui ushindi. Ni haki yao kulipwa kwa kazi wanayoifanya. Please brother, usifanye hasira. Huu ni mpira tu na matokeo yako matatu. Ninaamini utalifikiria tena uliloamua." Akaweka hashtag Mo Dewji. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda yeye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba matokeo ya mpira huleta furaha na huzuni kwa wanaofungwa. Natoa pole kwa timu yangu ya Simba pamoja na mashabiki wote wanaoitakia mema Simba. Sina uhakika na kinachoendelea kwenye akaunti ya Mo. Akamtagi Mo Dewji pale, then akaendelea kama mwenyewe ameandika: nawaomba wana Simba tutulie, tupate ukweli muda si mrefu. Tusisahau kwamba wapo watu pia wabaya hutumia mwanya huu kuvuruga amani na utulivu wa timu yetu. Simba nguvu moja. Huo ni ujumbe wa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, akiwa ameandika baada ya kile ambacho kimetokea usiku wa kuamkia leo, uamuzi wa Mo Dewji kuamua kubwaga manyanga kwenye bodi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni Kismat Online TV, endelea kuitizama na kuifuatilia, comment, like, share, uendelee kupata stori zetu kila ambapo tunapokuwa tunazipandisha.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.